Basi bado tunaendelea na Dadas, tunaendelea na Dadas hapa. Kabla hatujaendelea, kabla hatujasahau The Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Hiki ni chuo kiko Mwenge hapa jijini Dar es Salaam. Sasa kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula unaoanza mwezi huo unaofuatia watano kwa kozi zifuatazo: kuna IT, kuna business administration, kuna procurement and supply, kuna hotel management na front desk, lakini pia kuna kozi fupi fupi kama vile kozi za TV production, kuna kozi za kompyuta, kuna kozi za CCTV camera na kuna kozi ya graphics and design. Chuo kimebobea na walimu wanaofundisha kwa nadharia pamoja na vitendo, na unaweza ukamaliza ukaamua kuendelea na whether degree au ukaamua kuendelea zaidi, kwa sababu chuo kinatoa diploma pamoja na certificate na kimesajiliwa na NACTE, so cheti chako kinaweza kupokelewa popote pale. Make sure unakimbia sasa hivi kwenda the Kilimanjaro Institute of Technology and Management, kwa sababu sasa hivi ni mwendo wa ujuzi tu, ujuzi tu. Wapigie simu namba 0766 348652 au 0652835123 na siku zote tunasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Naomba nipokee simu hapo kabla Irene mjije na swali lako. Michael that is hello. Hello.
Halo.
Tunaomba ongeze sauti tafadhali. Unaitwa nani?
Unaongea na Caroline kutoka Mwanza.
Caroline kutoka wapi?
Mwanza.
Caroline kutoka Mwanza, karibu sana kwenye Uliza Dadas, una swali lako?
Mimi nilikuwa nataka kuuliza, nimeolewa, nipo kwenye ndoa yangu, nina miezi tu kama 4, lakini kuna hawa mawifi marafiki wa mume wangu ambao wametambulishwa kwangu kama wifi, napiga simu mpaka saa 5 saa 6 za usiku. Yaani sasa nashindwa kuelewa ni mawifi tu nitambulishwa ni marafiki wa mume wangu kama mawifi ni mawifi kwenye bracket hiyo, nashindwa kuelewa. Lakini pia yani anajitoa sana, yani mume wangu anajitoa sana kwa ajili yao, anaweza kuacha kitu chochote, anaweza kuacha chakula mezani akaondoka, labda amepigiwa simu aende akamsaidie mtu, au yani aifika tu hadi anaweza kuacha, yani uko mko kwenye ligi afu anaamka anaondoka, anavaa anaondoka. Sasa ni kwa sababu amepigiwa simu na huyo mtu ambaye ametambulishwa kama wifi,
Kara. Eh?
anaondoka anaenda kumsaidia, sijui anampandisha dada wa kazi kwenda sijui wapi huko, yani vitu kama hivyo nakuwa sivielewi, na mimi ndo nimeingia kwenye ndoa nina miezi tu kadhaa, unajua nashindwa kuelewa ni kwamba hao ni mawifi au kuna wengine au nifanyeje? Yani nashindwa hata kupata ushauri, yani nifanyeje?
Pole sana Caroline. Sikiliza hapa Dani sasa hivi anakupa ushauri kwenye hili. Pole sana. Kwa wale ambao hawajasikia, Caroline anasema kwamba mume wake ameoana ndoa ni
Ina miezi
Miezi minne.
ina miezi tu, ina miezi 4.
4. Ui.
Lakini sasa alitambulishwa marafiki wa mume wake hawa wa kike ni mawifi.
Eh, wifi zako hawa
Lakini sasa hawa mawifi yani wanapiga simu mpaka usiku wa manane, na wakipiga tu simu mume anainuka huyo, labda yeye ana shida, ndio sijui house girl kaondoka, sijui nini nini. Mume anasema hata wakiwa faraga. Amesema hata akiwa faraga anaondoka. Mawifi wakishapiga simu anaondoka. Na hawa mawifi kwenye sio mawifi wako related, sio ni
Bracket.
ni marafiki.
marafiki wa kike ambao wametambulishwa kama mawifi. Dani, hii ni kidogo.
Hii kali. At least angesema na miaka 5, miezi 4 unajua ni michache sana, hata honeymoon haijaisha bado.
Miezi 4.
Ndiyo.
Sasa Caroline huwa tunasema hivi, hiyo doubt kwamba ni mawifi au nitoe, iwe wa mawifi au iwe ni madada au nini, kiuhalisia huwa haitakiwi. Yaani wanasema unapoolewa au unapooa, kuna kuachana na kuambatana na yule mwenzi wako. Wengi tunaachana na wazazi na ndugu zetu, ila tunashindwa kuambatana na wao wenza wetu. Kwa huyu mume wa Karen, ndio ameachana na wazazi wake, kwa maana ametoka kwao ameenda kuoa, yuko na Karen. Ila kinachomsumbua jamaa yake ni kwamba ameshindwa kuambatana na Karen, bado ana ile bondi na hao watu wanaitwa mawifi kwenye bracket, kwa sababu yeye mwenyewe hana uhakika kama ni Ni mawifi. Hilo jambo moja. Jambo la pili, huyu kaka kama ananisikia au kama anatusikia, iko hivi, kama wewe umeamua kuoa bila pressure yoyote, msukumo wowote, yani mwenyewe umeamua, umeingia kwenye ndoa. Ndoa inahitaji maturity, yani ukomavu. Moja kati ya ukomavu ni kuweza kutenganisha mambo yanahusu mke wako, kwa maana familia yako, na ndugu zako. Yani kuna vitu ambavyo ni vya kwako na mke wako, alafu kuna vitu ambavyo ni vya familia yako, yani kama familia. Kwa kama kwenye hiyo miezi 4 ameshindwa kuhandle hiyo pressure ya mawifi au anaoitwa mawifi, huko mbele itakuwaje? Na tafiti zinaonyesha mahusiano, ndoa nyingi sana zinakufa. Moja kati ya sababu ambazo zimetajwa zenye uzito ni ndugu. Ndugu sana sana hao wanaitwa mawifi, kwa sababu bado wanakuwa na wivu na kaka yao kwamba labda yule
Huyu sio kaka yao.
ni marafiki zake ambao yeye ametambulishwa,
Kwa sababu ni marafiki zake yani, ila ndo yani ndo kama sisi tuje kwa mke wako mimi na Boke uambie kaka jamani hawa mawifi
Let's
marafiki zake.
zako.
say kama Jose alikuwa rafiki yetu.
Alafu sisi ndo tunapiga simu hiyo saa ngapi? Alafu imagine anaacha vitu vya maana. We mia hao ni mafisi kwa kweli, sio mawifi.
Mimi nafikiri sio marafiki, sio ndugu kama alivyoambiwa, kwa maana ya mawifi, ni zaidi ya hivyo wanavyofikiria. Kwa hiyo afanye mapema, kwa sababu hii ndoa ni changa na ni rahisi sana kuvunjika katika hiyo huo umri wa hiyo miezi 4. Kwa hiyo atafute msaada kwa watu ambao labda wale washenga waliosimamia hiyo ndoa, au watu wa imani, kwa maana mapadri au wachungaji au makansela wa karibu.
Ndoa changa sana isei.
Changa sana na imeanza kwa ubaya sana.
Irene, wewe unafanyaje hapo anaenda kwa mawifi?
Kwanza nampongeza miezi 4 mingi ujue kuvumilia such an act.
Kuvumilia
Kwa sababu mimi naamini kitu unavyozidi kukiprolong ndo kinazidi kuwa tatizo kubwa.
alama
Mimi naamini katika kuzungumza right away. Kikubwa tu ni uwe na maneno sahihi ya kuaddress hilo tatizo ambalo liko mbele yenu. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo sisi wenyewe tunavijenga hata kabla hizo ndoa. Kuna mazingira fulani ya urafiki ambao mume wako anao na watu wengine ambao wewe una entertain from the beginning. Kwa hiyo unapokuja kuingia kwenye ndoa inakuwa ngumu kucontrol ile situation. Kwa sababu wakati ule ulikuwa comfortable. Sasa hivi umeingia kwenye ndoa unaona huyu ni wa kwangu, I wanna be selfish, I wanna spend time with this person, alafu kuna watu wengine wanakuja huko pembeni. Kwa hiyo either ni vitu ambavyo tunavi-entertain ndio tunakuja kuona matokeo yake, ama ni ndoa kama alivyosema Dani hapa kwamba inakuwa ina shinikizo, umeelewa eh? Kwamba you have to marry this person, au ni udhaifu sasa huo mwenzako, yani ndo alivyo, yani huyo ndo yeye, hiyo ndo tabia yake. Sasa kama ndo hapo ndo alivyosema mwenzangu, uwafate wataalamu, maana
Mwenyewe anasema afu mume wangu anajitoa kweli. Yaani
si sahihi,
kujitoa gani huko?
sasa pole.
si sahihi.
Naomba nipokee simu nyingine. That is hello. Hello.
Yeah, mi niko.
Hello, tunakusikia. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Okay, naona hayuko tayari. Kama unataka kupiga simu, namba ya kupiga ni 0748333362. Tupigie ili uweze kuuliza swali lako hapa live. That is hello. Hello.
Yako.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Vanessa kutoka Lindi.
Vanessa kutoka Lindi. Vanessa, una swali lako, tunakukaribisha.
Asante. Swali langu ni hivi. Mimi nina mpenzi wangu au mchumba wangu ametulia bale wa uchumba. Nikaa naye takriban mwaka mmoja na nusu. Kutokana na hali ya ugumu wa maisha ya mwaka huu, mmoja ya ugumu wa maisha ndani mwetu, nikamwambia mume wangu, hivi tunafanya shughuli gani? Tunafanya kama saa 11 alfajiri. Asubuhi ya saa 1 akamwambia mimi naondoka, nahama. Mwisho wa siku baada ya siku 3 anatamani tena kurudi kwangu. Namuuliza umesema nini? Kwa hiyo je, huyu mtu kweli ana mapenzi ya kweli au alikuwa tu kuja kunirubuni mimi? Au kwa sababu mimi nilikuwa mtafiti yeye ndio nilikuwa mimi ndio namlisha? Au alishaona kipato changu kimekuwa kidogo haondoke? Swali langu hivyo.
Na amekutolea barua ya uchumba umesema? Aha. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya shughuli gani?
Yeye hakuwa na shughuli yoyote ile, alikuwa ni fundi tu wa kushona.
Aha. Kwa hiyo alikuwa haingizi kipato chochote?
Haingizi kipato chochote. Baada ya kumwambia basi rudia kwenye ufundi wako, akamwambia mimi macho sioni.
Kwa hiyo alikuwa anataka akae ndani tu, wewe ndo u provide, wewe ndo umgharamie kila kitu.
Aha, umesema unaitwa Vanessa kutoka Lindi, si ndio? Aya, Vanessa, basi sikiliza hapa majibu kutoka kwa Dani. Dani, nadhani umesikia.
Nimemsikia sana Vanessa. Cha kwanza tumesikia story upande mmoja. Sijui Vanessa kati anaongea na jamaa yake aliongea maneno gani? Kwa sababu anasema alikuwa anamlisha. Afu akamwambia bwana, sasa inabidi ujitafutie utunze familia. Sasa yeye ameongea kama yeye, tumesikia story upande mmoja. Hatujui aliongea maneno gani. Unajua wanaume bana tunavumiliaga vitu vingi. Na sometimes tunashindwa ku react, unaamua tu kama walivyoamua kuondoka. Huwezi jua labda aliniambia mwanaume gani nakaa na kulisha tu hapa. Hiyo ni upande mmoja.
Ila aoni njia kaonaje bwana kuondoka, huyu naye ana lake huyu. Ana lake
Yeah.
Au kushona inabidi uone kuingiza kwenye sindano.
jambo. Ana lake jambo huyu.
Kwa tukirudi kwa Vanessa, mimi ningemshauri kitu kimoja.
Kuingiza kwenye sindano kama uone vizuri.
Kitu pekee ambacho kinamtambulisha mwanaume kwamba ni mwanaume sio kuvaa suruali, sio maumbile yake, ni ule uwezo wa kubeba majukumu, responsibility, yani kutunza familia ikiwa pamoja na wewe Vanessa.
Ndio.
Kwa ukiona anakimbia majukumu, watu tunasema fahamu muda wa kuondoka, iwe ni party, iwe ni kazi au mahusiano. Ni vizuri sana kufahamu muda wa kufanyaje, wa kuondoka. Kwa hiyo kama unaona ameshindwa kukuhandle wewe tu Vanessa kama Vanessa, kisa tu umemwambia bwana sasa ni muda na wewe kutafuta kuleta kipato wapi? Nyumbani. Akakimbia, akaondoka. Fahamu kwamba huyu ni mwanaume ambaye anakwepa majukumu yake kama mwanaume. Kwa hiyo atakuja kukusumbua huko baadaye. Na simu nyingi tunazopokea utakuja kusikia, utakuja kugundua kitu kimoja Boke. Utasikia nina mahusiano mwaka mmoja, moja na nusu, miwili.
Yes. Ila ile ndoa ndo ambayo ilikuwa miezi 4.
Moja, moja na nusu, miwili. Ndoa miezi minne hatujui walidate kwa muda gani.
Okay. Na kuwa tempted kupokea simu tena nyingine, maana simu Dar es Salaam. Naomba ongeza sauti, unasikika kwa mbali sana.
Halo,
Habari.
salama za saizi.
Sauti yako kwa mbali sana, ongeza sauti dadangu.
Halo,
Ehe, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Hanifa, napiga simu kutoka Buguruni. Ndiyo, Hanifa.
Hanifa kutoka Buguruni, Dar es Salaam. Una swali gani hapa kwa Dani? Karibu.
Yes, mimi na mpenzi wangu na mahusiano, katika ndani ya mahusiano tuna miezi 6 sasa, tunaenda wa 7, miezi 6.
Mna miaka mingapi? Miezi 6, okay.
Lakini mwanzo wakati tunakutana kwa maendeleo yake ni mazuri, tunawasiliana vizuri. Kwangu mimi kwenye siku nikamleta safi kabisa, ila yeye kila nikimuomba nyumbani kwake nipajue kwake anapoishi hataki kunionyesha. Unaona? Ikafika wakati akaumia, akapata ajali Ubungo pale, akavunjika mguu, anakuja kwangu namsaidia kumkanda, nampeleka hospitali, ila kila nikimuomba niende kwa pia anakuwa ni mgumu kunionyesha kwake, ila ananiambia sina mke, sina mke. Unaona? Sasa nimuuliza mwanasaikolojia, hivi niko right kufanya hivi au ndani ya mahusiano? Kwa sababu nilijipa moyo nitavumilia, nitavumilia hivyo hivyo, lakini muda unazidi kwenda, ila yeye kwangu anapaka.
Sawa Hanifa, basi msikilize hapa Dani. Hanifa huyu anatoka Buguruni hapa Dar es Salaam, anasema kwamba mpenzi wake wana miezi 6, lakini tatizo ni kwamba mpenzi wake hataki kumpeleka kwake. Yaani yeye anakuja kwake tu nyumbani kwake kwa Hanifa, lakini Hanifa hajawahi hata kupaona kwa huyo mpenzi wake miezi 6.
Hanifa, ngoja tuseme tuweke nyeupe nyeupe.
Na amesema lakini hana mtu.
Tuweke nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, tusipapase.
Nyeusi.
Mko ndani kwenye mahusiano miezi 6, alafu anakujua kwako na akipata shida unamhudumia, ila yeye hataki upajue kwake. Ye nyeupe nyeusi kwamba hapo hakuna mahusiano. Yamkini ana familia kabisa na anakuficha. Anajua siku ya kupafahamu kwake mahusiano yamefanyeje?
Jamani, sicheki kwa sababu ni mazuri, samanini.
Yamekwisha. Kwa hiyo ile kitendo cha kukwambia usije kwangu, alafu akajisemea bila kufahamu unconsciously ile kwamba sina mtu. Yaani unasema ukishasema sina mtu wakati sijakuuliza, hiyo sentence inabeba ujumbe mzito sana. Kwa hiyo namwambia tu Hanifa kwamba Afanye tafiti yake mwenyewe taratibu, aulize watu wa karibu, asihangaike, asidili na huyu jamaa, atafute marafiki zake wajaribu kumuuliza kwamba hivi mnamfahamu fulani, 1 2 3 4 5. Anaweza akagundua vitu vikubwa sana kuhusu huyo mshikaji wake.
Akiondoka mfuate nyuma nyuma, siri.
Akiondoka mfuate nyuma nyuma.
Ndio, mpaka anapofika.
Ampate, wewe ungemfuata nyuma nyuma.
Wewe namfuata.
Unless otherwise awe anaishi pangoni. Lakini kama anakaa amepanga, anakaa Dar es Salaam hapa hapa, kukataa mwenzako asipajue unapoishi sio kitu sahihi kwenye mahusiano.
Kwa kweli. Namfuata kidogo kidogo.
Yaani kuna vitu unaficha nini?
So, unamfuataje nyuma nyuma? Akipanda bodaboda na wewe unapanda bodaboda.
Wewe nitajua sasa lakini nitafika tu.
Ujasusi.
Hatari sana. Naomba nipokee simu nyingine.
Jamani, swali langu hapo hutaki niulize lakini Boke.
Dadas, hello. Hivi ya mwisho afu utauliza swali. Dadas, hello. Nimenogewa na simu.
Hello.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Hello?
Halo, halo.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Daniela. Naitwa Daniela, napiga simu kutoka Moshi.
Nani?
Daniela.
Daniela, ongeza sauti kidogo na karibu swali lako upesi upesi.
Napiga simu kutoka, naitwa Daniela, napiga simu kutoka Moshi. Nilikuwa nauliza.
Ndiyo.
Halo.
Tunakusikia.
Kwamba kwa miaka 3 hivi nilikuwa yani kuna kijana nampenda na yeye ananipenda, lakini kwa miaka 3 yani hamna mtu ambaye anaweza, yani ni ile tu mtu anakuangalia unahisi kuna kitu labda anataka kusema lakini hasemi kwa muda wa miaka 3. Sasa nilikuwa nauliza hapo tufanyeje?
Haya basi Daniela. Umemsikia Daniela? Upesi upesi Dani, tumalizie swali la mwisho la leo.
Okay, Daniela anasema bwana tatu.
Miaka 3 kijana aseme, hamna mna anayesema.
Wana sikufahamu, sijafahamu kama wana date. Hawa date, okay.
Hawadeti, wanapendana tu.
Kila mtu anahisi.
Ni crush wake.
Daniela anahisi kuna
Kama yeye anampenda, yani wanapendana, kwani asianze yeye? Yaani kijana anaonekana labda kuna mwingine anaogopa kusema kwa sababu labda uhusiano wenu.
Bwana mimi sianzi bwana.
Lakini cha msingi yeye anaweza kuvunja ukimya kama anampenda. Ila kama hampendi aache tu kwa sababu wanapendana maana yake.
Anampenda, akasema na yeye anahisi yule kijana anampenda.
Sio dhambi kuvunja ukimya, akamwambia.
Anze. Daniela, anza wewe mwenzangu, mwambie. Lini swali la mwisho?
Swali la mwisho, kuna huyu anasema kuna dada nampenda, tuko kwenye mahusiano lakini naona yeye anatafuta tu ndoa. Yaani amekuwa akinilazimisha pamoja na familia yake, mimi siko tayari.
Haya ndio tunapataga Daniela.
Yaani ningekuwa naye karibu ningemuuliza hilo swali. Wamedate kwa muda gani? Hilo swali la kwanza. Lakini kwa nini anakuwa na msukumo zaidi wa ndoa? Kuna wengine wanapush ndoa kwa sababu ana madhaifu yake mengi, anatamani usiyajue, ukiyajua utagairisha. Kwa hiyo anafanya chap chap chap, anasema hii ngoma akishanioa basi. Kwa hiyo anatakiwa afahamu hiyo pressure inatoka wapi na kwa nini ndugu nao wanaingia kati kuleta huo msukumo. Kwa hiyo nasema ndoa ni kitu ambacho kinatakiwa kije natural. Yaani usitumie, isiwe nguvu ya kutoka kwa ndugu, wazazi, marafiki, iwe ni ninyi wawili mmeamua. Kwa hiyo ukiona mtu ana push, anatumia nguvu nyingi na external force nyingine zinakuja kwa ajili ya kutimiza lengo lake, lazima kutakuwa na shida somewhere. Yamkini ana kitu atamani, anajua mkisha date mwaka au miwili, ukijua mahusiano hayapo tena. Kwa hiyo ni vizuri akafahamu.
Tupokee simu ya mwisho Dani. Dadas, hello.
Halo.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Rosemary, napiga simu kutoka Mbagala.
Rosemary kutoka Mbagala, karibu uliza swali lako tafadhali.
Mimi hapa nina mpenzi wangu, mchumba wangu. Mpenzi wangu huyo kwa mahusiano kama miezi 7. Lakini katika simu yangu hapendi kuona namba ya kakaangu, si dadangu, anataka tu kuona namba ya ndugu zake. Na akikuta namba hizo tunapata ugomvi.
Haya Rosemary.
Rosemary bana, hapo kutakuwa na fakta nyingi sana. Yamkini maturity pia inaweza ikaingia kati, kwa maana ukomavu, kwa sababu wewe unataka mpenzi wako awe na namba yako tu, ina maana na ndugu zako basi.
Na za ndugu zako.
Sidhani kama ni sahihi sana, sidhani kama ni sahihi. Kwa anachokifanya huyo jamaa sio kitu sahihi kabisa. Huwa tunasema unapodate na mtu mwache awe yeye, yani usimbane sana, mwache awe yeye. Akiwa yeye ndio utajua madhaifu na sehemu ambayo yuko, zile strength zake. Lakini ukianza kumbana, sitaki fulani akupigie, sitaki namba fulani, hiyo sio sahihi. Sana sana ukiangalia wako na miezi 7 tu hapo. Je, ikifika miaka 2, si ndo nakwambia sitaki kumiliki smartphone, nataka umiliki H.
Hatari sana dada. Ha!
Basi tushukuru wote kwa maswali yenu. Swali limeulizwa hapa, mbona waliopiga wengi wenye matatizo ni wanawake?
Wanaume si wasemaji wanakufa nalo.
Wanawake ndio wenye matatizo mengi ya mapenzi jamani. Tutaendelea uliza dada ziko kila mwisho wa mwezi hapa. Kwa hiyo tunakuwa na Dani Marandu ambaye unakuwa unamuuliza maswali mbalimbali ambayo nayo yanakutatiza mahusiano yako ya kimapenzi. Kwa hiyo mwishoni mwezi ujao pia tutakuwa naye hapa Dani, utaweza kupata nafasi ya kupiga simu pia na kuuliza maswali mbalimbali. Lakini tuwashukuru Omo, sabuni yenye nguvu mara 10 zaidi, kwa kutupa nguvu sisi kuwepo hapa kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 5 kamili asubuhi. Hakikisha na wewe umenunua Omo yako na unaitumia kwenye kufulia nguo zako. Mimi naitwa Boke, nilikuwa na Najma, nilikuwa na Irene Tilia pale, tulikuwa na Daniel Marandu. Tukutane kesho basi. Bye bye.